Mkoa wa Geita Fatma Mwasa amewataka wakuu wa wilaya wote wa mkoa huo kufanya kazi kwa weledi mkubwa na kuachana na tamaa kwa kuwakumbatia wawekezaji wanaokwenda kuwekeza kwenye wilaya zao pamoja na kwamba taifa linawahitaji. Kauli hiyo ameitoa wakati wa kumwapisha mkuu mpya wa wilaya ya Chato mkoani humo Shabani Ntalambe kwenye hafla fupi iliyofanyika katika ukumbi wa ofisi ya mkoa. Mwasa amesema kuwa wakuu wote wa wilaya katika mkoa wake wanatakiwa kuzingatia ufanisi wa kazi kwa kuwatumikia wananchi wao na si kuwakumbatia wawekezaji licha ya kwamba nchi inawahitaji wawekezaji hao katika kuimarisha uchumi.
Hakuna mwekezaji yoyote atasema anaenda mahali kuwekeza bila kumtafuta mkuu wa wilaya. Yupo? Yupo ndugu zangu? Hayupo. Hata Dangote nadhani alipotaka kwenda kujenga kiwanda cha saruji aliuliza DC nani, si ndivyo? Hata hapa GGM hawaulizi DC nani? Wanaweza kuoperate bila DC? Haiwezekani. Kwa hiyo hata awe tajiri bilionea kiasi gani, akili yake iko kwanza kwenye kutengeneza urafiki na mtawala.
Tuliokuwa nayo, niwaombe sana viongozi wenzangu, wadau wote mlioko humu na wengine ambao hawako humu, nategemea sana kuchapa kazi kwa namna shirikishi. Kwa hiyo naomba kushirikisha kamati ya ulinzi na usalama, kushirikisha viongozi wa dini, naomba kushirikisha wafanyakazi wa umma, civil servants wenzangu mlioko humu. Niombe ushirikiano wenu tukafanye yanayotakiwa kufanya.
Mkuu wa wilaya ambaye ameapishwa asubuhi hii, yeye pia alikuwa mtumishi wa serikali na amekuwa akifanya kazi kwenye serikali za mitaa kwa muda mrefu kwa nafasi tofauti, na alikuwa mara ya mwisho kabla ya uteuzi alikuwa mkurugenzi wa manispaa ya Moshi. Kwa hiyo ni mtu ana uzoefu kwenye utumishi huu wa umma. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba kwanza na uzoefu, lakini matarajio yetu makubwa ni kwamba hatajifunza vitu vingi kama ambavyo watu wengi wanapokuwa wanapata uteuzi huu. Kwa hiyo atakuwa na mambo machache ya kujifunza, hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ambapo amewahi kufanya kazi kama mkurugenzi.
Mamlaka ya